وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali na tupo katika jambo letu la hija, kipengele cha al-wuqufu bi Arafa. Tulikuwa tumeanza na ihram ambao tuko arkanul hajj, tukaelezea ihram ni nini. Ihram kwa maana ya nia, sio ihram kwa maana ya mavazi. Ihram kwa maana ya nia ni kuingia katika ibada tukufu. Kisha tukaja tukaingia kuelezea nguzo ambayo ndio kubwa katika nguzo zake ibada ya hija, nayo ni nini? Ni alwuqufu bi'Arafa. Alwuqufu bi'Arafa kama alivyotuashiria Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba alhajju Arafa ndio a'dhamu arkani alhajj, ndio nguzo kubwa katika nguzo za hija. Wa haqiqatuhu, na uhakika wake kama tulivyoeleza jana. Leo imebakia sehemu chache tu ya kuelezana, kisha tuende katika nguzo nyingine, nao ni nini kinachohitajika kufanyika pale ukufu bi Arafa, sababu pale ni sehemu watu wanakusanyika kusimama, lakini kitu gani kilichotakiwa kufanyika pale kikubwa baada ya kuwa mtu yuko katika hali ya tahara? Ibada kubwa ya pale ni nini? Ni dua, kujiombea sana sehemu kama wukufu bi Arafa, kuombea umma sana, kurejea kwa Mwenyezi Mungu akusamehe, asamehe wengine wapate taufiki ya kufanya mambo mabaya. Na maulama wameweka adiia mbalimbali ili tu watu wapate kupatiza jambo kama hilo. Ukiweza kufanya dua kwa njia ya kichwa, yaani kuona kwamba huhitaji kimalzama chochote au kijitabu chochote cha kusoma zile dua, hiyo ndio bora zaidi. Hiyo ndio bora zaidi, kwa sababu utakuwa una concentrate moja kwa moja na ile dua ambazo unazikusudia kuzisoma. Ikiwa hakujaliwa hilo kwamba ni vijitabu unasoma, basi jitahidi kama vile unavyokuwa unasoma Qur'an kwa kuangalia, yani unajitahidi kuelekeza maana na hudhuri ya kichwa chako katika vile vijitabu vya dua. Kila eneo kuna ibada zake na dua inakuwepo. Ukienda sa'i, ukienda tawafu, ukifanya ihram, ushaingia kwenye nia, kuna ibada zake na dua zikiwepo. Lakini ibada kubwa ya eneo kama hili from beginning ni nini? Ni adiya. Wukufu bi Arafa pale ukishakuwa umeingia kwa time yake, umetia udhu wako, uko tahara, na si vizuri katika adabu ya kusoma wukufu bi Arafa ukasoma hauna udhu, si katika adabu. Na haya mambo ya adabu ndio mambo yanayomnyanyua mja, ihtiram, kuheshimu. Kila unapokuwa unaliheshimu jambo ndio unapata siri yake, kama tunavyoambiwa siku zote, ma wasala man wasala illa bilhurma, Hawakufikia wale waliofikia daraja ya juu isipokuwa kwa kuheshimu heshimu. Kila jambo analiheshimu, kila jambo analipa nafasi yake. Wama saqata ma saqata illa bitarki alhurma, na kuanguka wale wenye kuanguka isipokuwa kuacha nini? Kwa kuacha heshima. Kwa hiyo kama una kitabu cha dua, basi jitahidi kuwa una udhu unasoma. Na afdalu dua, bora ya dua siku ya Arafa ni alituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ambayo ilipokewa na Imam Ahmad pia Muslim katika vitabu vyao kwamba Mtume anasema afdalu duai, bora ya dua, dua yaumi Arafa, ni dua ya siku ile ya Arafa. Ndio tukasema pale sehemu kubwa inayohitajika kufanyika ni ibada ya dua, dua sana, kwa sababu ile dua utakayoomba siku zote basi ni afdal. Lakini wa afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hukuweza kusuhubiana na vijitabu vyovyote, basi dhikri kama hii na dua kama hii ndio alikipenda mwenye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kusema kwamba bora nilichokisema mimi, afdalu ma qultu, bora nilichokisoma mimi, bora nilichokiomba mimi, bora nilichokiomba ana wan nabiyuna min qabli, mimi na wale mitume waliokuwa kabla yangu mimi, ni ile kalimatu tauhid, ile kusema hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake, la sharika lah, asiye na mshirika, lahul mulku, ufalme ni wake yeye, walahul hamdu, na kushukuriwa ni kwake yeye tu, sifa njema zote ni zake yeye tu, wala wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Akishakuwa dhikri kama anaifanya, wajitahidu fi dhikrillahi wa thanaa alayhi, watalbiya ni miongoni mwa dhikri, atakbiri miongoni mwa dhikri, atahlili miongoni mwa dhikri, alistighfar miongoni mwa dhikri, at-tauba wal inaba miongoni mwa dhikri. Kullu dhalika yatadhalu ila Allah. Hamna kumwambia mtu bwana, wewe huku unaleta dhikri, soma Qur'an bwana. Hatukatai biijma'i ulama kwamba afdalu dhikri al-Qur'an, lakini ile afdalia haiwezi kazuilia dhikri nyingine zisifanyike. Ile afdalia haiwezi dhikri nyingine zisifanyike. Kwa hiyo utakachojaliwa kuleta istighfar, kuleta tahlil, maana tahlil kusema la ilaha illa Allah, at-tauba linaba, kurejea kwa Mwenyezi Mungu, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, au kamsemesha Mwenyezi Mungu astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Yote yale yatakuwa uyalete katika ule uwanja wa Arafa, kwa sababu ndio jambo lenyewe siku hiyo. Na unatakiwa ukiwa pale uwe na kitu kinaitwa khaufu minhu wa rajaa fihi, uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu ili kusongeze kufanya dua kwa wingi sana, na uwe na rajaa ya kujibiwa, kwa sababu man khafa, yeyote anayehofa, anaohofia min adhabi tamia fi afwihi. Hii ndio kaida kwamba alkhawfu min adhabi, kule kuhofia adhabu ya Mwenyezi Mungu, dalalatu ala tamai fi afwihi, ni dalili ya kuwa kwamba unatamani au unatamaa ya kusamehewa, kupata msamaha wake. Hilo ndio jambo ambalo lilikuwepo. Amalan fi maghfiratihi, na kutarajia msamaha wake. Wa yukthiru min as-salati wassalamu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio mawanja kwamba akithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqrabu alayya minni majlisan yawm al-qiyama aktharukum alayya as-salah, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeyote akitaka kuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ajitahidi kufanya nini? Kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sehemu kama zile ndio aula zaidi kufanya auradi kama hizo na dhikri kama hizo. Hiyo ilikuwa ni nguzo ya pili katika nguzo zetu nne au sita kwa madhhabu Shafi'i ya ibada mzima ya nini, ya hija.
Nguzo ya tatu, at-tawaf. At-tawafu ni kitu gani? Huwa dauran haula albayt, ni kule kuzunguruka pembeni pembeni mwa nini? Mwa al-Kaaba. Sab'atu ashwat, raundi saba. Bas ndio tawafu hiyo, umemaliza kuzunguruka ile nyumba al-Kaaba raundi saba, inakuwa tayari wewe ushatekeleza ibada mzima ya nini? Ya at-tawaf. Ingawa kuna shurutu za tawaf, kuna aina za tawaf, kuna sunan za tawaf, namna hiyo, kwa sababu tawaf anwa. Tukianza kueleza aina za tawaf na wakati wenyewe unatuendea mbio, japo kwa uchache, kwa sababu tawafu zinajulikana kwa wanaokwenda kutufu. Kuna tawafu al-qudum na kuna tawafu al-ifadha ambayo ndio tawafu ya hija yenyewe, na kuna tawafu al-widaa. Tawafu al-qudum ni katika sunna za kutekeleza pale. Tawafu al-widaa kama nilivyosema ni katika wajibati al-hajj, ni mambo ambayo yanataka ujitahidi ufanye tawafu ya kuaga. Lakini tawafu al-ifadha ndio rukni katika tunapozungumzia tawafu ya hija. Kama hujaitekeleza tawafu hiyo ya hija, manake utakuwa haujatekeleza hija yako. Tuko pamoja? Kwa ufupi zaidi ni kama hivyo. Kisha kwa sababu tawafu al-widaa, kwa nini imekuwa wajibu? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yanfiranna ahadukum hatta yakuna akhira ahdihi bil bait, asiondoke mmoja wenu yote kuondoka ule mji wa Makka isipokuwa iwe mwisho wa tendo lake, mwisho wa jambo lake ni nini? At-tawaf. Ndio maana hata utakuta zile taasisi zinajitahidi kulisimamia jambo kama hili kwa uchache wake, kwa sababu mara nyingine mambo ya usafiri nayo inakuwa complication, kuhamisha mahujaji inakuwa muda mrefu, mnaweza mkapangiwa saa 9 mkaja kuondoka saa 6 ya usiku. Sasa mara nyingi sana wanapenda kwamba watu washatia mizigo yao ndani ya mabasi kwa ajili ya kwenda katika wale wanaosafiri ima kurudi nyumbani au wale wanaosafiri kwenda Madina kwa ajili ya kufanya ziara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuwa wanapenda kuweka mizigo tayari katika vyombo vya usafiri ili watu wakitoka tu tawafu mubashara. Lakini mara nyingi kutokana na wingi wa watu inakuwa ugumu jambo hilo. Wengine wanafanya tawafu zao mwisho mwisho usiku tena, lakini bado maanake watakuwa ukishafanya tawafu tu utoke. Hata kuna baadhi ya kauli ukikaa ukishakaa zaidi ya masaa 6 inabidi ukairejeze tena ile tawafu. Almuradi tawafu lidani katika wajibati na tawafu alqudum katika sunna liman ahram bil haji au qarinan au mutamatti. Sharti zake at-tahara. Tawafu uwezo ukatofu bila ya nini? Ya tahara. Tena tahara yani ile min alhadith al-asghar wal akbar, min babi aula, ikiwa kwamba asghar unatakiwa utoharike nayo, je akbar? Na idha hadatha wudhuuhu, udhu wake utakuwa naqadha wudhu, umechanguka fi athnai tawafi, dhahaba wa tawadda, atatia udhu, ataondoka, ataenda kukamilisha, kisha arejee ma baqi alayhi min at-tawaf, aunganishe pale kubakia tawaf. Kwa mfano katufu raundi 4, zimebakia raundi 3, udhu kamchanguka, basi inabidi atoke akatie udhu, kisha akarejea anaendelea na raundi yake ya 5, ya 6 na ya 7. Ndio maana hata kwa sasa hivi kwa maendeleo yetu ya kisayansi na teknolojia, kwamba wanashauriwa wale mama zetu na dada zetu kufanya adia ambayo zitawafanya itafanya tajili au taajili haidhuha kabla al-ifadha, kabla ya kufika hii tawaful ifadha, kwa sababu ndio nguzo. Ima afanye taajili au afanye tajili, manake yote yawezekana. Kipimo kikubwa maulama wamesema ni kuangalia madhara, yani kutumia dawa zile kwa ajili Hedhi izuilike au itoke kabla ya siku ya tawaful ifadha, ili aingie aliyekuwa katika tahara, kwa sababu hizi ni nguzo. Na hili aliliashiria Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kwa kina dada au kina mama zetu kwa kutumia mti. Sasa hivi teknolojia imeendelea, yako madawa mbalimbali, lakini kipindi hicho walikuwa wakitumia mti. Akiwaambia Sayyidina Umar radhiallahu anhu, qad suila ibn Umar radhiallahu anhu, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anil mar'ati allati tashtari ad-dawa liyartafi haidhuha litanfira ay tatufu tawafu al-ifadha falam yara ba'san, hakuwa anaona jambo hilo ni bas, ni jambo baya. Wanata lahunna ma al-arak, na akawa yeye mwenyewe Ibn Umar ambaye ni Abdullah ibn Umar mtoto wa Sayyidina Umar bin Khattab, yeye mwenyewe akawaambia kwamba wanawake wajitahidi kuchemsha mti unaitwa mwarak. Ni mti ambao unatumika kwa kutumia mswaki, unakaa muda mrefu na una harufu nzuri na una dawa ya kupambana na bakteria kwa nguvu sana. Arak. Akawashauri kwamba wachemshe. Kipindi hicho hakukuwa na madawa yetu kama ya sasa hivi, wanywe kwa maana kwamba wasaidie waweze kusimama Arafa yao na ile damu isimame, waweze kutekeleza ibada yao, kwa sababu idha hadat mumtana, akitoka hedhi na hajaenda kufanya ifadha ni mumtani, anakuwa ni mwenye kuzuilika kufanya ibada hiyo, ima asubirie mpaka taharike kama masiku yapo, mara masiku yale hayapo, inakuwa kidogo ni shida, kwa sababu ikishakuwa hali yake ni hiyo na imekuja siku ya kuhirimia, labda anatakiwa ahirimie hija, ahirimie, kwa sababu mambo mengine anafanyika bila tahara, isipokuwa hili tu la nini la tawafu, hilo atakofanya, isipokuwa awe amekuwa ametaharika. Na mengineyo kama unavyojua katika tawafu, usafike nguo ulizonazo na sehemu hiyo unaofanya ile ibada, uwe namna hiyo umetafika. Hiyo ni katika shuruti za kufanyaje, shuruti za kutekeleza ibada ya tawaf, ambayo tumetaja sharti moja tu ambayo ni taharatu min alhadathi al-asghar wal akbar. Sharti ya pili satru aura, utupu ufunikwe. Makosa makubwa mara nyingine watu wanakwenda kule zile ihram ni kivazi, sasa sio ihram ni nia, ile kivazi ihram mbili zile zinakuwa mara nyingi sana zinashinda watu, hasa ukiwa mgeni mgeni. Ndio maana tunashauriwa tuwe na mabelti, tuwe na hivi. Sasa mara nyingine katika kusegasega ile unakuta mambo yote yamekuwa kidogo na watu katika pilika pilika, au saa nyingine ile kuvutana na msukumano wa mtu inafunuka. Sasa lazima satrul aura ni katika kusihi at-tawaf, lianna at-tawafa juzu min as-salah, lianna at-tawafa salah. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Imam Muslim kwamba la yatufu bilbaiti uryana, situfu mtu nyumba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yuko uchi. Sasa na uchi zinapishana kama vile tunavyosema ya mwanaume mwanamke, zinapishana zile kutokana na kifiqhi, ambayo ya chini kabisa ni kuwa mabaina surra wa rukba, hiyo ndio kwa mwanaume ni hali ya chini sana. Ama kwa mwanamke kama unavyojua, jamii badaniha, mwili wake wote, siwal kaffaini wal wajh, isipokuwa vitanga vyake viwili na uso, huo ndio mwili wake, ndio utupu wake katika swala. Kadhalika tawaf, kwa sababu tawaf tumeambiwa tusitufu uchi. Sasa hapo watu wanakuwa wajisahau sana, lakini wajue sharti ya kusihi tawaf ni satrul aura. Sharti ya tatu ya kusihi tawaf an-niyya. Kwa nini imewekwa nia? Tamyiz baina wada' wa baina qudum wa baina al-ifadha. Ndio maana imetakiwa tuweke nia katika sharti isihi tawafu yako, unuie. Ili ni jambo wanatoa wengi sana, hata watu wa taasisi mara nyingine kuwakumbusha, wanaona kama ndo tayari akishafika hapa kitufu imekuwa hivyo. La, Haya ni mambo ya sharti, na sharti kama tunavyoelezewa katika usuli, ikikosekana sharti jambo lenyewe halipo, lakini inaweza ikapatikana sharti na jambo lisipatikane. Sharti ya swala ni kutia udhu, mtu akatia udhu afu asiswali. Lakini kama unataka kuingia kuswali lazima uwe na udhu. Kama huna udhu, maana swala yako haitoswihi. Kadhalika na hapa pia nayo ania bi anqula taifu nawaitu tawafa kadha, kwa nimenuia tawafu alqudum au nimenuia tawafu alifadha au nimenuia tawafu alwidaa. Nia katika sharti ya kusihi tawafu ni mambo ambayo mara nyingi sana yanasahaulika. Ama tayamunu, hakuna anaenda kinyume, hakuna anaenda cross. Nadra sana, nadra sana kwamba mkute mtu anakwenda kinyume nyume, yani maana katika sharti ya nne ni atayamunu. Kufanyaje? Bi an yakuna an yamini alkaaba, awe mtu ule kulia nini kwa Kaaba, yabda min alhajar aswad. Taban wote sisi tunatufu, tukitufu twaweka upande wetu huu ndio unakuwa karibu na nini alkaaba, na kuna falsafa ndani yake. Kwa nini tu upande huu wa kushoto ndio tunazunguka? Kwa sababu jadhbiyatul qalb, ruh, kuna connection katika ile alkaaba, mambo ya kiibada, kwa sababu tuna watu wanapokuwa wanatufu pale katika kisahani kile cha alkaaba, na huko Mwenyezi Mungu katika arshi kuna malaika wake wanaofanya ibada hiyo siku zote. Hakuna hija, hakuna time gani unafanya ibada hiyo siku zote. Kwa hiyo unakuwa mutashabihi bil malak, bil malaika, unakuwa umeshabihiana wewe na malaika. Kwa hiyo jadhibiyati ruhia inapatikana. Lakini sasa huku kulia huku, maana huku ni mbali, hakuna moyo, moyo uko huku. Ndio maana hata katika swala pia sunna zaidi, mikono yako pia ukifunga basi uiweke kidogo pembeni, iwe juu kidogo, kama vile unaozuilia na kuupelekea moyo uweze kupata hisia sasa hivi upo katika eneo gani, upo katika eneo la kutengeneza roho. Sharti ya tano, antakuna al-ashwatu sab'a. Hii sidhani kama kuna watu wanakuwa wanaishindwa, watu wote tunatekeleza, kwa sababu ni kanuni ya hiyo tawafu, haitoswihi chini ya hapo, wala haitakiwi ziada ya hapo. Na kuna mazingira watu, kuna vijitasbihi, kuna namba, kuna kila kitu cha kuonyesha kwamba mwisho ni ngapi, ni saba. Lakini tujue ile ni sharti katika sharti za kuswihi tawaf. Ikiwa kinyume hivyo, basi inakuwa haitoswihi. Hiyo ndio tawaf. Kuna sunna nyingi kama tunavyosema, sunna ni kuelezea kidogo, inakuwa mna istislamu la hajar, kwamba uliashirie, ukiweza kwenda ukalishumu, hujaweza uliashirie kwa ishara hivi, uliashirie kwa ishara na utakuwa umepata fadhila kama alivyofanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba atakwenda kwenye Hajar al-Aswad katika moja za sunna hizo. Maanake kuna sunna ya itibaa, kuweka ubega wazi katika zile raundi tatu za mwanzo, na kuna sunna pia arramal, kwenda kidogo spidi zile hatua za mwanzo tatu za mwanzo. Kisha kuna istilamu al-hajar, kulisalimia jiwe aswad. Ukiwa unaweza kufika mpaka pale, basi unatakiwa ulibusu na ulishumu, lakini bila kutoa sauti, yani ile shumu yenyewe iwe sio ya sauti, yani intayasara wa illa iktafa bil ishara, isipokuwa imeshindikana hilo afanye nini? Afanye kwa ishara. Kwa hiyo hakuna kiminyano, na hii kama tunavyoambiwa hapa ni katika sunani at-tawaf, sio shuruti wala sio nguzo, ni sunani nini? At-tawaf, kwenda kulibusu Hajarul Aswad na kulishika. Sasa mara nyingine mtu anafanya maudhi, anataka kwenda pale kwenye Hajarul Aswad nguvu nguvu lazima, kwa sababu ndio mara yangu hii na wala sijui mara nyingine. Utakuta sasa anapata dhambi baada ya kupata thawabu. Anakimbilia kufanya sunna na anaacha kufanya wajibu. Wajibu kutomuudhi mtu japo chembe katika eneo lile. Sasa wewe unapokuwa una mabavu, unasukuma watu, wengine wanapandia wenzao kwenye kichwa wanatembea, mwingine anaweza kujichukua ukafika karibu anajirusha, anaangukia pale. Almuradi yani sio jambo la kiibada, na hii yote kwa sababu ya jahili. Kwa sababu ya jahili watu wengi wanajingika, wako emotional sana, yani wanahisia mpaka wanasahau ule wajibu unaotakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume, mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na historia ya jiwe inajulikana, lilikuwa ni jiwe lililoshuka kutoka peponi na lilikuwa jeupe jiwe kama lile, lakini sawadatuhu dhunubi khalq, madhambi ya waja wale ndio yakawa wamefanya lile jiwe mpaka likafikia sasa kuitwa nini? Hajarul Aswad. Imepokewa hadithi kwamba lilishuka katika pepo jiwe kama lile, ashaddu bayadan, lina weupe sana, lakini madhambi ya kila mwanadamu basi likawa tena limetengenezwa na yakuti miyawaqiti aljanna, katika zile yakuti zile, katika madini ambayo ni bora yaitwa yakuti ya peponi, ndio ilitengenezwa jina kama hilo. Lakini kutokana na madhambi ya watu basi, na ndio maana ukaona kwamba watu wakiwa wanafika maeneo kama yale alafu wakarejea huku bila kusameheka, huyo katika hali ngumu sana. Na Sheikh hapa katarabisha hapa akasema, wala yambaghi almuzahama, na wala haitaji nini msongamano, kishindo, min ajli takbil alhajar, kwa ajili ya kulishumu jiwe. Fa inna takbilahu sunna wa idha'i muslimina haram. Kulishumu lile jiwe ni nini? Ni sunna, lakini kuwaudhi Waislamu wenzako ni haram. Wala yurtakabu alharam min ajli sunna, wala alifanywa jambo la haram kwa sababu mtu aifikie sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Sayyidina Umar, ya Umar, innaka rajulun qawi fala tuzahim. Mtume sasa alimjua Sayyidina Umar mwenyewe mzee wa kishindo kidogo, Sayyidina Umar qawi, hata zile nini zake kwa ile nguvu alikuwa nayo, vinyweleo vile vinyweleo vya mwili vilikuwa vikichomoza kwenye nguo anaoivaa, yani ili kuonyesha asili ya kuwa. Kwa hiyo Mtume sasa alimuelewa sahaba wake kama huyu, akamwambia wakati anatekeleza ibada ile ya tawafu, akamwambia ya Umar, innaka rajulun qawiyyun, najua wewe ni mtu ambaye mwenye nguvu, kama wale wa Nigeria kwa wanakuja au Wafaransa wakija pale kishindo kweli kweli, yani wao ndo waachiwe kila mara, inakuwa ni qillatul ma'rifa au qillatul fiqh lilhajj, haitakiwi kufanya namna hiyo. Kaambiwa ya Umar, innaka rajulun qawiyyun fala tuzahim ala alhajar, basi usisababishe msongamano na fujo na kishindo katika fatudhi dhaifa, utakumudhi mtu ambaye alikuwa dhaif. In wajadta khalwa fastaslimuhu, fastalimuhu, ukiwa umepata kijiupenyo basi lisalimie jiwe, wa illa fastaqbilhu, kama hujapata hivyo basi lishumu halil wa kabir, lete tahlil na takbir, yani kwa mbali ile kufanya ishara kwa ukapata kulisalimia ukashumu. Hiyo ndio mara nyingi ilivyo. Na pale kwenye Hajar Aswad watu wanapoanza kuna dhikri ile inayotaja sura bismillah wallahu akbar allahumma imanan bika wa tasdiqan bikitabika wa fa bi'ahdika wa ittiba'a li sunnati nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kisha kuna istilamu pia rukn al-yamani fi zawiyatul gharbiyya, huko kabla ya kufika Hajar Aswad iko nguzo hiyo nayo ni musharrafa, lakini hapo pasina kushumwa na nini, unafanya tu ishara ya kuisalimia, hakuna kushumu mkono wako wala kufanya chochote. Hivyo ndio alivyokuwa akifanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pale tawafu sasa, adiia utakazo, fanya dua utakazo katika sunna pale kubwa kule kwenye ARAFA ni jambo lenyewe dua. Hapa ni sunna kuleta zile dua sehemu ya tawaf, bima tashau min adiya. Hakuna dua khasa tukasema kwamba dua hii ndio imehusika hapa tu, dua yote unaweza ukasoma. Ulama wameweka dua kuwasalishia wengine, lakini ina maana kwamba ndio dua ile ile tu inaofaa au sampuli ile tu. Unaweza ukasoma Qur'ani, unaweza kumswalia Mtume, unaweza ukaleta dhikri sehemu kama ile. Wenyewe tu Mtume swalla salam akaashiria sunna kubwa ya kufanya dua pale ni ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ukishamaliza hapo katika sunna za tawaf, salatu rak'atayn sunnati tawaf khalfa maqam Ibrahim alladhi fihi hajaru alladhi kana yaqifu alayhi inda bina'i al-Ka'ba Nabiullah Ibrahim wa ibnuhu Ismail yunawiluhu, na yeye ndo anaweka. Nabii Ismail kwa anampa jiwe, yeye analiweka kule juu Kwa hiyo atafanya hapo ibada hiyo ya kwenda kuswali rakaa mbili baada ya kumaliza raundi zake saba, na ni sunna wakati anakwenda kusoma hii aya yenyewe, wattakhidh min maqami Ibrahima musalla, kama ilivyokuwa maarufu, wanataasisi wanakuwa wanawakumbusha watu. Na ataswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza atasoma suratul Kafirun, yani Fatha na Kafirun. Rakaa ya pili atasoma Fatha na Ikhlas. Hivyo ndio ipokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akiwa Mungu amemfanyia wepesi, aende sehemu inaitwa Multazim. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunjua kifua chake akashika baada ya mlango, yani bana Hajar Aswad, kwa hiyo kuna mlango, ile sehemu inaitwa Multazam, akashika hapo akaomba Mungu. Lakini mara nyingine kwa kipindi hicho zile zahma huwezi ukapata, kwa hiyo inatosha tu kuelekea ukawa unatekeleza ibada yako na Mwenyezi Mungu atakulipa kama kawaida. Wakati umeenda sana, hatuwezi kuieleza sa'i. Inshallah wiki ijayo tutaeleza, na tukijaliwa tutafanya ule mjumuisho conclusion yote, kwa sababu hizi ndio nguzo ambazo wameafikiana maulama wote kwamba ihram, at-tawaf, al-wuquf bi Arafa na as-sa'i. Kisha kuna halqu wa taqsir, wengine wamejalia ni wajibat, wengine wamejalia nguzo kama Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah, na wengine yeye Imam Shafi'i amezidisha muadhamu tartib, yani zile nguzo zipangike kwa mfumo aliofanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfahamu yeye Mtume, hadithi ambayo inasema khudhu anni manasikakum, kwa alifanya hivyo na wengineo wanatakiwa wote wafanye kama alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Imam Shafi akajalia ni sehemu ya nguzo kupangilia zile nguzo zenye za ibada, ni sehemu ya nguzo. Allahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina wal afiya was salama fi dini dunyana برحمتك يا الله. وصلى الله وسلم على النبي وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.